Nikiwa class 6.
Mhm.
Miaka mingi, mimi ni mzee.
Class 6.
Class 6, that is back in 1998.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Na ule muda maana ni huko mashinani, mahali kunaitwa Ndarawe.
Ndarawe.
Mahali kunaitwa Ndarawe. Hiyo Ndarawe iko in Mbeere South.
Mhm.
Mbeere South Sub County in Embu County.
Mhm.
Huo muda kanisa zenye zilikuanga hizo enzi ni kulikuwa na Catholic, ni Apostolic na ACK.
Mhm.
So mambo ya wokovu alikuwa jambo la kawaida kwetu. Tulikuwa tunasikia watu wanaokoka na watu wengi walikuwa wanashangaa kuokoka ni nini.
Mhm. Mhm.
Sasa ndiposa siku moja nikaenda kwa crusade, nikaona watu wanaongea na ndimi, nikaona watu wanasifu wanapiga drum, nikakuwa inspired, nikakaribia, nikasongea.
Mhm.
Then mchungaji alipomaliza kuhubiri ndiye akasema ni nani angependa kujipeana kwa Mungu?
Mhm.
Anaweza kupeana maisha yake kwa Mungu. Na maana nilitamani sana kujua ni kipi hiki ambacho kimefanya hawa watu wakuwa changamfu, waweze kuwa na nguvu, waweze kusifu Bwana vizuri.
Mhm. Mhm.
Mimi nikakubali nikapeana maisha yangu kwa Kristo.
Mhm.
Lakini sasa hapo ndipo challenges zilianzia.
Ehe.
Mahali nimezaliwa watu ni wachawi. Mahali nimezaliwa watu hawakuwa wanaamini sana mambo ya Mungu.
Ehe.
So nilipofika nyumbani, kumbe lile jambo mamangu alikuwa amepata ule ujumbe na likaweza kumkera ya kwamba nimeokoka, na watu walikuwa wanasema wokovu ni devil worship.
That umeokoka.
Yaani hii mambo ya kiroho ni devil worship.
Ehe.
Maana sisi tulikuwa tumelelewa kwa misingi ya yani zile taratibu za dini. Najua zile dini kama Catholic na zile zingine.
Mhm.
Misingi yake inakuanga iko na utaratibu fulani.
Mhm.
So hii mambo ya kiroho unajua iko beyond hizo taratibu. So mamangu amesikia nimejipeana kwa Mungu ati nimeokoka. Sasa anaanza kuimagine nitakuwa naongea na ndimi kwa nyumba. Anaanza kuimagine nitakuwa naamka usiku kusifu.
Kuomba.
Nitakuwa naamka usiku kuomba. Sasa lile jambo lilimkera.
Mhm.
Akapanga njama kwenda kwa chifu kumstaki pastor wangu ambaye ameniuza kwa devil worship.
So wakati.